Taja hapo mwanzoni ambapo chama cha Third Way Alliance kimepatwa na pigo kubwa baada ya mahakama kusitisha mijadala kwenye mabunge ya kaunti kuhusu mabadiliko ya katiba kama ilivyokuwa imependekezwa na chama hicho. Hii ni baada ya kundi la mawakili kuwasilisha kesi kotini kupinga pendekezo hilo kwa kile wanachodai kuwa ni ukiukaji wa katiba. Mswada huo ulikuwa umewasilishwa na mabunge ya kaunti ili kujadiliwa kabla kuwasilishwa bungeni.
We just came into the picture the other day, and you can see there is a bill. We are going to cause a conversation around account. But you see, that's by the wayside. We want them to just look at the issues that we have proposed.
The bill proposes to abolish constituencies, but purports to retain the wards as is. This is a cheeky gimmick to trick county assemblies into supporting the bill. It is important to note that the bill assigns the IEBC the responsibility of delimiting of wards, which basically means that IEBC will then have the power to reduce the number of wards should the amendments sail through. It is full of contradictions and inconsistencies and would result in a chaotic constitutional order.
Sisi hatutaki mambo ya referendum sahihi. Wacha referendum ikuje baada ya 2022.
You cannot solve a long-lasting solution. You cannot create a long-lasting solution through cosmetic means of solving a problem.